Haya, twende sasa. Twende.
No. Hold. Yeah, just hold on.
Kuimarisha nidhamu na uwajibikaji kwenye utumishi wa umma huku tukisimamia mageuzi katika utumishi wa umma na kutazama maslahi ya wafanyakazi. Tano, tutaendelea kuimarisha na kuboresha upatikanaji wa huduma za jamii ikiwemo utoaji wa huduma bora za afya kwa wote, mfumo thabiti wa elimu unaofundisha elimu lakini elimu ya ujuzi kazi na ubunifu, lakini pia upatikanaji wa maji safi na salama kwa wote. Sita, tutaendelea kuimarisha misingi ya utoaji haki, usawa, uhuru na demokrasia nchini. Lakini jengine, tutahakikisha tunakamilisha miradi ya kimkakati na kielelezo yote pamoja na kuangalia uwezekano wa kuibua miradi mipya. Tutaboresha mazingira ya biashara kwa kutekeleza kikamilifu lile jambo letu la blueprint. Lakini vile vile mazingira wezeshi na rafiki kwa wafanyabiashara wadogo na wajasiriamali. Tutaboresha mazingira ya uwekezaji kuvutia mitaji kutoka nje kwa maana ya utekelezaji wa Tanzania ya viwanda. Lakini pia tutaendelea kukuza mahusiano yetu kimataifa. Ndugu zangu, katika yote mambo 10 nadhani niliyoyataja, yote haya yalikuwa yanafanyiwa kazi katika awamu ya 5 na awamu ya 6 tunaendelea nayo. Kitakachoendelea hapa ni kuboresha hapa na pale, na ndio maana mmeona wakati nimeunda baraza la mawaziri ni wale wale, nimewazungusha tu, huyu nenda huku nenda, kwa kuboresha utendaji na kukuza ufanisi wa mambo. Lakini vivyo hivyo nitaendelea katika ngazi nyingine, nitaboresha pale ninapoona pamelega paboreshwe, lakini hata katika utendaji kuna mambo tarekebisha ili kuboresha na tuende vyema na safari ya haya mambo niliyoyasema. Ndugu zangu, inasikitisha sana kuona kwamba watu wanapiga ngoma mitandaoni, lakini ngoma ile inachezwa bungeni na inachezwa kwa kudemka vizuri sana. Mnademka vizuri sana kulinganisha watu na sio kulinganisha ajenda za kitaifa. Ajenda ya kitaifa ni moja. Mnalinganisha Magufuli na Samia. Hawa watu ni kitu hiki kimoja. Nimekuwa nikifuatilia mijadala yenu bungeni. Ni mijadala ambayo haina afya kwa taifa letu. Naomba sana kipindi hiki, ndugu zangu wabunge, tunatakiwa kupitisha bajeti za sekta mbalimbali, bajeti ya serikali kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Naomba jikiteni sana huko, mjikite sana huko, Mengine tutayazungumza siku zinavyokwenda, lakini niombe sana tufanye kazi kama bunge linavyotakiwa kufanya kazi. Baada ya kuzungumza hayo, nigusie kidogo masuala ya ugonjwa wa korona. Na kama mnavyokumbuka, katika hotuba yangu ya kuapisha makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu, nilisema kuwa nitaunda kamati ya kunishauri kuhusu hatua tunazoweza kuchukua kama nchi ili kujikinga na janga la korona. Nataka niwape taarifa kwamba tayari nilishaunda kamati hiyo na ni punde hivi nitakaa nao pamoja na uongozi wa Wizara ya Afya na Wizara ya Fedha ili tuone tunakwendaje na tunakwenda vipi na mambo hayo. Lakini wakati kamati ikiendelea kufanya kazi, niwaombe viongozi wetu wa dini, kama nilivyosema, maneno yenu yanaingia moyoni na hayakai kichwani kwenda kupata confusion, lakini yanaingia moyoni na yanatulia. Kwa hiyo niwaombe kuwahimiza waumini wenu kuchukua tahadhari zote zinazotolewa na wataalamu wetu wa afya, zote zinazotolewa kama kunawa mikono kwa sabuni, kusafisha mikono kwa maji tiririka, kuepuka msongamano, kutumia vitakasa mikono, lakini pia kwa wale walio kwenye hatari za maambukizi basi waweze kutumia viziba pua na mdomo ili kuweza kujikinga. Waheshimiwa viongozi wa dini, mlifanya kazi nzuri sana mwaka jana tulipotangaza kwa mara ya kwanza uwepo wa ugonjwa huu. Mlisimama na kutoa elimu kwa waumini wenu, elimu ambayo ilifanya maradhi haya yakimbie kwa haraka sana. Hivyo basi niwasihi kasi ile ile ya mwaka jana itumike sasa, kwani mfumo wa maradhi haya ni wa kupanda na kushuka. Mara yapo, mara hayapo, mara yanakuja. Wenyewe wanasema hit 1, hit 2, hit 3. Tuko kwenye hit 3, hatujui hiyo ya 4 itakujaje. Ingawa Tanzania hatuna tishio kubwa la aina hiyo, lakini yapo. Kwa hiyo niwaombe, lakini mbaya zaidi ni kwamba kila hiyo hiti inapokuja vidudu vinabadilika, vinakuwa vya aina nyingine. Kwa hiyo niwaombe sana mtusaidie kusema na waumini kujikinga. Kinga ni bora kuliko tiba. Nami niwaahidi, kamati ikimaliza kazi nitatoa taarifa au taarifa zaidi, ili kwa pamoja tushirikiane kwenye hali hii, ili taifa lisipoteze nguvu kazi muhimu kutokana na janga hili, pamoja na kuokoa makundi yaliyo kwenye hatari ya maambukizi. Waheshimiwa viongozi wa dini.